Kuna swali moja pia kabla ya kuja kumzungumzia Chama in general, kuna swali moja ambalo pia nimekuwa nikiulizwa sana ya kwamba Pacome anafananishwa sana na Chama.
Yeah.
Sio maneno? Lakini nikamwambia, akanambia uwezo ukamfananisha Chama na Pacome. Nikamwambia kitu kimoja, rekebisha, tengua kauli yako.
Okay.
Sema hivi, Pacome ndio tumfananishe na Chama, ila sio Chama tumfananishe na Pacome.
Chama tumfananishe mama yangu.
Sio, umenielewa?
Ikoje hiyo?
Yaani Pacome ndio mtu wa kufananishwa na Chama, kwa sababu Chama amesha tu prove kila kitu.
Okay. Hakuna kitu ambacho hajafanya.
Msimu zaidi wa 5 yuko Tanzania. Amechukua kombe, amechukua si mfungaji bora, mchezaji bora, ameisaidia Simba kufika robo finali zote.
Zote nne.
Lakini ukija ukiangalia pia kwenye rekodi ya wachezaji ambao wamefanya vizuri kwa miaka hivi karibuni kwenye michuano ya klabu bingwa, Chama anashika nafasi ya 6.
Okay.
Kwenye wafungaji yuko nafasi ya 7, wafungaji bora wa muda wote wa michuano ya klabu bingwa yuko nafasi ya 7.
Ndio.
Sasa huyu mtu anamfananishaje na Pacome?
We.
Pacome ndio anaweza kufananishwa na Chama kwa sababu Pacome huu ndo msimu wake wa kwanza Tanzania.
Okay.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo bado hajatuprove vitu vingi kama alivyotuprove Chama. Chama kashaibeba Simba kwenye mabega yake mara nyingi mno.
Okay. Ndio.
Pacome amebeba Yanga kwenye mabega yake kwenye mchezo dhidi ya CR Belouizdad 2. Sisemi kama michezo pita kufanya, vinazungumzia kuibeba timu mgongoni, yani kufanya maamuzi binafsi.
Wewe yani.
Kama ulivyoona Chama juzi kwenye mchezo dhidi ya wale Jwaneng Galaxy, kuna vitu alivifanyia maamuzi yake binafsi. Yaani kuna nyakati timu ilikuwa inataka, yani Chama alikuwa anaamua Simba wacheze vipi.
Yeah, yes.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Yaani yeye ndo alikuwa anataka Simba sasa hivi tunacheza mfumo huu. Simba sasa hivi tunataka tuende kasi. Simba anataka tucheze slow. Huyo ndo Chama. Kwa hiyo hapa Pacome atachukua muda kidogo kuja kumfananisha na Chama. Sio, umeelewa?
Okay, ndio.
Kwa hiyo ni kitendo cha hizi kauli tu, sio jambo gumu, ni kauli tu.
Kauli tu. Bwana, asante sana Super D kwa uchambuzi huo. Mimi nikutakie pia siku njema kaka.
Asante sana.
Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Nilikuwa na Super D kama kawaida, utakuwa pia unamsikia hapa na mara chache pia umekuwa ukimuona. Langu jina Ali Mshana, tukutane tena kwa wasaa mwingine. Asante pia kwa kukaa na sisi. Bye bye.